Short turnaround window, inshallah. The boys are excited to be back home and start preparation for the next game, inshallah. A very difficult game, but we gave the effort, the weather and everything, but again, we have to forget about it now and start concentrating on TP Mazembe, inshallah. Yes, Wananchi, we need your support. You need to come. We need that extra help. We need to support always. Our fans are very special for us, so they can help us.
Nahitaji sapoti.
Taka sapoti, anaomba sapoti ya wananchi.
Na kuna basi unajua la kwenda Kongo.
Bwana, kuna basi la kwenda Kongo. Kama mwananchi hujajiandikisha, jiandikishe sasa ukaipatie timu yako support.
Ajiandikishe.
Shabiki wa kweli ni yule ambaye hakati tamaa mpaka dakika ya mwisho,
Kabisa, safari ya siku mbili.
Haishi mpaka iishe.
aishi mpaka ishe. Huyo ndio shabiki wa kweli. Kimwona shabiki tu yeye anakaa kwenye magrupu huko, kazi yake yeye ni kukosoa tu, yeye ni kukosoa tu. Maana kuna magrupu unaweza ukaangalia wewe, he, mpira unachezwa, wao kazi yao ni kupiga maneno tu.
Mchango hawatoi,
Wao ni kukosoa tu, kuzodoa tu.
jezi hawanunui.
Wasema hawa mpaka
Sawa, lakini Maulid hapo hapo kuna mshambuliaji ambaye yuko Yanga pale, John Otos Baleke.
Utosi Baleke.
Usajili wake ulikuwa na heka heka nyingi, lakini hata yeye kupata nafasi pia ni heka heka nyingi.
Nini shida ya Baleke?
Nini shida iko wapi? Kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye amesha perform katika level hii ya Champions League na tumemuona akiwa na Simba na kuna vitu alishawahi kuvifanya dhidi ya Wydad tunakumbuka.
Kwa nini naye asiaminike?
Kwa hiyo ni anaelewa ugumu wa haya mashindano, lakini kwenye ligi hatumuoni akipewa nafasi hivyo, hata kwenye Champions League hatumuoni. Unaona hana nafasi Nasri kwenye kikosi kinachoendelea. Dube amepotea, Msonda mechi kama ile anatokea pembeni japo ni striker. Kulikuwa hakuna na nafasi ya kumpata striker natural kusimama kwenye box.
Ni juu ya mwalimu. Young Africans wana washambuliaji wanne pale mbele na wote ni washambuliaji wazuri tu. Of course kipindi cha Gamondi ilikuwa inaeleweka kwa nini hakucheza. Nafikiri kuna press conference kuelekea kwenye mechi dhidi ya Ken Gold, kuna kauli alizungumza juu ya Baleke kama ni mtu ambaye unajua kuconnect dot vizuri, ulikuwa ushaelewa kocha anamaanisha nini. Nafikiri alisema ni kama na washambuliaji wengine ambao ni Dube na Mzize ambao wanaweza kumpa wigo mpana wa maelekezo ya kiufundi tofauti na Baleke, na Baleke ni mpya, kwa hiyo inabidi aendelee kusoma mazingira mapya, kuelewa nini ambacho anataka na vitu kama hivyo. Na ulikuwa ukiangalia profile za wachezaji zilikuwa zinatofautiana. Nafikiri Baleke akiwa uwanjani kazi yake ni kuishi kwenye penalty box na kufunga magoli tu. Kwa alichokizungumza Gamondi kwamba hao wengine wanampa wigo mpana wa kiufundi, inawezekana yeye alikuwa na waamini zaidi Dube na Mzize kwa ajili wale wanaweza wakaathiri mchezo hata wakiwa nje ya penalty area.